Rais wetu, utazoea hii Wameru polepole. Saa ingine wanakula mori wanachemuka kidogo, lakini hawana maneno, ni watu wazuri, ni vile Mungu aliumba hawa. Na unajua mimi pia ni mmoja wao, mamangu alitoka hapa. So saa ile ingine unaona mimi natoa makucha nachemuka kidogo, ni damu ya Wameru. Kwa hivyo hakuna maneno, tuko sawa sawa. Katibu watu waitu. Najua nimesikia Mheshimiwa Muthoni akisema ati tuongeze ile mambo tatu ati ine ikuwe ni kukata mkono. Hii Wameru akikwambia atakukata mkono, mkono tayari iko chini. Kwa hivyo wewe Muthoni, hii maneno ya mkono wachana naye. Hapa Meru sio pahali ya kusema watu wakatwe mkono. Sisi rais wetu tumeshukuru kwa kupata nafasi kujiunga na sisi katika ibada ya shukrani. Rais, wewe mwenyewe ulituagiza wale watu tunakusaidia kupanga programu yako ya kwamba hata kama ulikuja Meru kwa ibada ya shukrani ulipochaguliwa, roho yako inakuambia urudi Meru tena, na ndio ukaendelea ukasema si Meru tu, unataka kuja hapa Lare. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa sababu rais, hao watu ya Lare ni watu wetu, na siku tulitembea katika campaign, ile wimbo kali sana katika kampeni yako yote kwa Kenya ilikuwa hapa Lare, wakisema Ruto ni kiana cha Simba. Hata Ndindi Nyoro anapenda nyinyi sana, alikuwa anafurahi sana, sema turudi pale Lare tu, ile wimbo ile ile. Kwa hivyo tumefika hapa kwa sababu ya kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yote alitufanyia. Na mimi tu niseme watu wetu wa Meru, huyu rais wetu anatupenda sana, anatufikiria, anatupangia mazuri. Na siku tuliamua kumpigia kura, tulikuwa tumeona mbele na tukaona ni kiongozi ambaye ako na maono, ako na mipango na ako na mapenzi dhidi ya watu wa Meru. Kwa hivyo tukifika hapa kwa ibada ya shukurani, pia mjue ya kwamba katika mipango ya maendeleo ambaye rais ameandaa, kaunti yetu ya Meru iko mstari wa mbele. Mimi ningetaka nimpongeze huyu mjumbe wetu, huyu Mheshimiwa Taitumu kwa uongozi bora. Na mimi nimwambie watu ya Igembe North, katika zile decision mlimake ya uchaguzi uliopita, ile uamuzi wa kumchagua huyu mjumbe, hapo mlipita 100%. Huyu mjumbe ako na mpangilio kabambe na anapenda nyinyi na anafikiria nyinyi. Na vile Mheshimiwa Ndindi Nyoro amesema, ni kweli, hapatii mimi amani, hapatii huyu rais wetu amani. Na ni mtu ya ground. Ukimtafuta Friday, Saturday, Sunday, Monday, ako hapa nyumbani. Akija Nairobi, anatoka ofisi hii, anaingia hii, akifuatilia maendeleo ya hapa. Mimi naomba nyinyi muendelee kumuombea na kumshikilia, na niko na uhakikisho ya kwamba hii constituency ya Igembe North chini ya uongozi wake itasonga mbele. Rais, ni kweli vile mheshimiwa amekuuliza, tuko na shida hapa ya usalama katika constituency hii na kaunti jirani. Hawa wakaaji wa Igembe North wamehangaishwa na wezi wa mifugo kwa miaka mingi, na kumekuwa na mauaji, watu wamejeruhiwa, na hata kama ulimwagiza Inspector General of Police Japhet Koome akuje, kulitulia siku kidogo, aliporudi wizi wa mifugo ukarudi na mauaji. Na kwa hivyo rais, vile wamekuomba, hata mimi ningependekeza utoe amri kama rais wa Jamhuri ya Kenya, hawa National Police Reserve wapewe ya kutosha, wapewe silaha, waweze kulinda watu ya area hii. Na hata tungemuuliza gavana wetu, kwa sababu saa ingine tunakuwa na upungufu ya pesa, vile tumefanya pale Marakwet na kaunti zingine za Baringo, tukipata hao National Police Reserve, gavana tusaidiane kuwatafutia ile marupurupu yao, ndio wanaweza kupata riziki na wanaweza kulinda watu wa area hii. Pia mimi ningetaka